Ya ligi kuu ya soka nchini Muranga Seal imekabana koo na shirikisho la soka FKF siku chache kabla ya mkutano mkuu wa mwaka. Kisa na maana Hussein Mohammed. Timu hiyo imesisitiza kuwa Mohammed ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa Extreme Sports atakuwa mjumbe wao katika mkutano huo siku ya Jumamosi jijini Nairobi. Mwenyekiti wa Muranga Seal Robert Macharia amesema kuwa Mohammed ni naibu wake katika timu hiyo. Siku ya Jumatatu iliyopita, afisa mkuu mtendaji wa FKF Barry Otieno aliandikia klabu hiyo barua kuhusu sababu za kudinda kumsajili Mohammed kwenye orodha ya wajumbe 94.
What Barry Otieno has done is in an infringement of the constitutional rights of members. Barry is an employee of the Federation. His work is to communicate decisions made by the AGM, made by the General Assembly, which is the supreme organ of the FKF, or the NEC. As far as I know, as a member of the General Assembly, there is no meeting that has been held for NEC or for members of the FKF. So that can only have been his decision or the decision of his boss, who we all know who is. So I want to say here that I cannot be subordinate to Barry Otieno. Members of FKF cannot be subordinate. It is actually the other way around. So Barry Otieno can only take orders from us and not the other way around.
This intimidation must stop. You cannot isolate or you cannot alienate everybody you feel that is not singing to your tune. It's just impossible. It's not how we will grow football.